Kufanya interview na Foxe TV na ni kuwajuza tu mafansi, ndugu jamaa na marafiki ambao hawajui kwamba mimi na tatizo hilo. So maombi. Asanteni sana.
Leo Foxe TV tupo na kijana mwenzetu mtanashati ambaye pia ni mchapakazi na pia ni msanii, anafanya game la hip hop. Lakini pia leo katugusia story moja ambayo ni ya kusikitisha na kuhuzunisha kidogo, ambayo kila mmoja akisikiliza atasema what happened, kitu gani ambacho kinatokea. Kwa nguvu za kiume, unajua kwa wanaume ni kitu ambacho wanakipambania sana kupata nguvu za kiume. Yaani gentleman be strong. Kwa kitu kama hicho. Blaza, mambo vipi?
Niko poa mzee wangu, niko poa kabisa.
Kwema.
Kwema kwema.
Blaza, naona umetulia na umependeza.
Bwana, kawaida yangu kupendeza, si unajua tena mwanamuziki wewe inabidi uwe kwenye brand yako yani. Masa toka umeng'aa, umependeza nini kitu kama hicho, hata mafansi wako pia unakuta wanapenda kitu kama hicho, yani wanapenda kuona kwenye muonekano wa kweli ile kwamba tunamfuatilia mtu wetu yani. Yes, kwa kupendeza ni kawaida yangu bro.
Hongera.
Asante sana, kupendeza ni kawaida yangu. Asante sana mzee wangu kuliona hilo pia yeah.
Mwanaume kamili lazima upendeze.
Mwanaume kamili lazima upendeze na pia uwe mzima kiafya pia.
Okay, turuje hapo kwenye uzima wa kiafya. Kipindi ulikuwa unanihadisia na story yako kabla ya kufanya interview, ukanigusia kwamba nguvu za kiume blaza. Una tatizo la nguvu za kiume. Hilo tatizo la kiafya kwako lilianzia wapi?
Hilo tatizo nimelipatia uwanjani, nilienda kucheza mpira, kulikuwa na mashindano kwa sababu mimi mpira pia nacheza mpira. Baada ya mwenzangu kupiga mpira vibaya ukawa umenigusa upande wa mbele hapa. Sasa tatizo likawa limeanzia hapo.
Kwenye uume au kwenye nini?
Yani tatizo yani iliniathiri hadi kwenye uume, kwa hiyo uume ukawa haufanyi kazi. Kwa hiyo kuanzia hapo ni mwaka sasa. Jogoo hapandi mlima kusema ukweli yani. Yes.
Pole sana baba.
Asante mzee.
Okay, sasa unawezaje kumaintain kwenye mahusiano yako?
Kwa sasa siwezi kumaintain kwenye mahusiano kwa sababu siko mzima kiafya, so inabidi kwanza nishughulikie masuala ya matibabu. Kwa hiyo niliongea na dokta. Dokta akasema kwamba atanifanyia utaratibu, nitatibiwa na nitapona. Ila namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu
Lakini pia ulikuwa kwenye mahusiano labda kabla ya kuwa kwenye hilo tatizo na baada ya kuwa kwenye hilo tatizo?
nilikuwa kwenye mahusiano, baada ya kupata ile tatizo mwenzangu nikamuelezea, baada ya kumuelezea akaamua kutembea, akaamua kuniacha. Kwa sababu hata kama mwanamke ni wachache sana kumpata mwanamke akuvumilia na tatizo ambalo unakuwa nalo kwa muda huo. Kwa hiyo ni ngumu sana yani aliamua tu mwenyewe kuondoka kwa sababu nilipata tatizo ambalo yeye moja kwa moja aliamini kwamba halitotibika, ila mimi kwa mimi niliamini moja kwa moja kwamba ni tatizo ambalo linatibika. Kwa hiyo yeye ile kusema kwamba ameniacha kisa nimepata na tatizo, sikuona kama ni kitu cha busara, ila anyway nilimpa chance. Nikamwambia basi mama ni wewe, kwa akaniacha nikiwa na tatizo langu hilo hilo.
Na hujatamani labda kuingia tena kwenye mahusiano baada ya kuachana na huyo mpenzi wako?
Natamani sana tafanyeje mzee? Sasa yani hata ukiwa naye utafanya nini sasa? Unaona? Kwa sababu ukiwa kwenye mahusiano inabidi uwe mzima kila kitu. Yani uwe mzima. Yes, kila uwe mzima ndo mahusiano yatadumu. Sasa vitu kama hivyo hufanyi mapenzi. Ni mbovu kiafya. Mwanamke atakaje na mwanaume ambaye nani uume haufanyi kazi? Ni wachache bro. Yani labda ukutane mwanamke yani si akuvumilieje yani. Sababu I say hiyo ni ngumu hiyo. Ni ngumu hiyo. Kwa hiyo sijafikiria wala kuwaza kuwa kwenye mahusiano kwa sababu mpaka nitibiwe, mpaka nipate matibabu. Nikishapona, nikishakaa sawa fresh. Yeah, nitaingia kwenye mahusiano.
Okay, labda au kujaribu labda watu kwa ushauri, watu wako karibu kwa kushauri, bwana, hebu nenda kwa dokta hivi, nenda kwa mganga huyu. Unajua kuna mambo mengi yanatokea yakishaanza kutokea vitu kama hivyo.
Kweli inatokea na sikuliweka lakini Republic hilo swala langu, ila niliweka tu Republic mimi na dokta wangu. Dokta kanishauri kwamba inatibika. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nafanyiwa tu uchunguzi ili tatizo lianze kufanyiwa matibabu kwa haraka. Yes, kwa hiyo naamini nitatibiwa kwa sababu dokta mwenyewe kashaniambia kwamba hiyo tatizo inatibika na haukuathirika kivile sana, japo ni jambo la yani mimi niwe mvumilivu tu. Yes, niwe mvumilivu tu, japo unajikuta sometimes natamani da yani najikuta na feeling kuwa na relationship, lakini najikuta kulingana na tatizo ambalo niko nalo sikulipata kwa kupenda, ila ilitokea tu. Unajua hiyo ni kama bahati mbaya, so Nikasema basi haina budi, inabidi tu nifanye mchakato tu wa kwenda kufanyiwa matibabu. Nikishatibiwa nitaingia kwenye relationship. So wala hakuna tatizo kabisa.
Okay, labda familia labda walishajua labda kwamba mtoto wao labda amepungukiwa nguvu fulani hivi katika labda mihangaiko ya hapa na pale.
Familia niliwaambia wazazi, baada ya kuambia wazazi wakachangia idea, kila mtu anakuja na wazo lake kwamba inabidi ufanye hivi, fanye hivi, lakini
Ulimwambia nani, baba au mama?
wazazi wote niliwahusisha pamoja na ndugu jamaa na marafiki ambao niko nao, niko na ukaribu nao. Kwa hiyo hilo swala niwahusishe, nikamwambia bana hivi na hivi na hivi, ndio wengi moment nyingi au comment nyingi nikawa naona ni kwamba mimi tu niende nikatibiwe basi. Kwa sababu hata uchunguzi niliofanya, daktari alifanya uchunguzi akasema kwamba hili swala linatibika, so nikasema haina budi mimi kwenda kufanya matibabu. Kwa hiyo nitaenda kulifanyia matibabu hilo swala. Naamini inatibika kwa sababu daktari mwenyewe ikawa ni mtu wa karibu na mimi, mtu wa kunitia moyo, so naamini nitapona.
Jina la una mtoto?
Hapana, sina mtoto. Sina mtoto na natamani kuwa na mtoto, ila kwa sababu na tatizo hili inabidi kwanza nishughulikie. Nikishapona ndo naweza nikaendelea na mambo mengine.
Unatamani uwe labda na watoto wangapi?
Ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kutamani na watoto wangapi ni mipango ya Mwenyezi Mungu, na pia nimpate, yani Mungu anisaidie tu nimpate mama bora na sio mama. Yes. Aje kuitwa mama fighter kama mimi ninavyoitwa baba fighter.
Kwa ile jina la Baba Fighter ni vipi? Kuna mtoto au ni baba mpiganaji?
Baba mpiganaji, baba mpambanaji, baba mpiganaji, yani mimi ni yani mimi ni mtafutaji.
Mpambanaji?
Yani mimi ni mpambanaji. Kwa hiyo hata hilo jina mimi hiyo ni kama brand yangu tu, kujiita Baba Fighter ni kama brand yangu tu. Mafans walipendezwa nalo wakaona Baba Fighter, Baba Fighter. Kwa hiyo wengi huwa wanadhani kweli Baba Fighter na mtoto labda anaitwa Fighter. Hapana, Baba Fighter ni brand yangu tu ambao mashabiki wangu pia wanapenda kuniita hivyo, kwa sababu mimi mwenyewe ni hustle, yani mimi mwenyewe ni mpambanaji, ni mtafutaji. Yeah.
Okay, labda ulishapanga kuwa na mtoto wa kiume na wa kike. Kama mtoto wa kiume na wa kike, watoto wako ulipenda kuwaita kini majina gani? Licha ya hiyo Baba Fighter.
Majina yote ambayo unaona kabisa linafaa yule awe nalo, wa kiume, wa kike.
Wa kiume basi ni ulikuwa unampenda umuite nani?
Unaangalia tu jina zuri, kama Mwenyezi Mungu amekubariki kumpata huyo mtoto wa kiume, unaangalia tu jina zuri ambalo linamfaa, linaendana naye mwanao, basi kitu kama hicho. Lakini siwezi sema kwamba eti kwamba mtoto kumpatia jina kwamba unakuwa umeshamtarget kabisa kwamba nitamuita fulani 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 wakati hata hajazaliwa. Japo kuna ile kwamba mipango.
Au una mashaka kwamba hutapona?
Sina mashaka, mimi naamini nitapona kwa sababu daktari mwenyewe kashaniwekea uthibitisho wa 100%. So kwa hiyo kusema kwamba mtoto wa kiume wa kike niwaite majina gani ni hizo hiyo inakujaga tukishatokea mtoto anapata jina. Majina yenyewe yapo tu. Akishatokea wa kiume wa kike, wewe unajua hapo nimpe jina fulani. Hiyo itatiki sana. Kitu kama hicho ndio.
Sasa hiyo ya kuogopa labda kusema labda mtoto wako utamuita mtu fulani jina fulani. Kwa nini unaogopa kusema labda?
Siogopi kusema kwa sababu nitaliweka wazi. Hilo mimi nadhani nitaliweka wazi, ila ngoja kwanza nitibiwe. Nikishapona hiyo nitaliweka wazi.
Umesema unapenda mtoto.
Napenda mtoto na ni mpango ya Mwenyezi Mungu, huwezi jua anakubariki mtoto jinsia gani. Kwa hiyo huwezi kujipangia kwamba nataka mtoto jinsia fulani, jinsia fulani. Mipango ya Mwenyezi Mungu, atakayekubariki ni huyo huyo, unampatia jina akishapatikana. Yes.
Labda ushawe labda wewe ni msanii na wasanii tunajua ni kioo cha jamii. Yaani wanaangaliwa na watu wengi sana. Na imani wewe una mashabiki wengi pia na wanawake ni wengi pia Msodoka. Labda ushawahi labda mwanamke wote kukufuata akaeleza hisia zake kwako?
Mara kibao sana. Mara kibao, mara kibao, mara kibao. Na mimi huwa siendi moja kwa moja siendi moja kwa moja kumkubalia kwa sababu yani
Kwa nini labda umkubali moja kwa moja?
kwa sababu unakuta sasa wanawake wanakuja wengi bro. Wanakuja wengi, kila mtu anaku DM, wanakuja na yake na yake na yake. Sasa unafikiri utakubalia wanawake wangapi?
Au unaogopa kwa sababu na hilo tatizo pia?
Hiyo nayo inachangia. Mimi kwa upande wangu mimi naona pia nayo inachangia. Hiyo inachangia, lakini Mungu anisaidie tu, mashabiki zangu waniombee.
Tatizo langu likatibiwe, niendelee kuwa kama nilivyokuwa mwanzoni. Naamini kila kitu kitawezekana. Endapo kama nishatibika, nikishatibiwa tutaendelea kushow love kwa pamoja, kwa sababu sikupenda mimi mwenyewe kulipata hilo tatizo. Ila itokea tu kwenye michezo kitu kama hicho, basi naona bwana.
Okay, labda unawaambia nini labda ambao wanapatwa na matatizo kama hayo na huwa wanaenda labda kwa waganga, wanatumia mikongo, dawa ya mkongo ushaitumia lakini?
Dawa ya mkongo mimi sijawahi kutumia. Mimi sijawahi kutumia dawa ya mkongo mimi. Mimi ni kwa mzima kabisa, mimi ni kwa mzima, mimi sijatumiaga kitu chochote kinachohusiana na yani kwa mfano eti nitumie dawa ya mkongo mimi nisaidie nini wakati nguvu alizonibariki Mwenyezi Mungu ni kibao. Kwa hiyo mimi sijawahi kutumia, sijawahi kutumia. Sijawahi kutumia kabisa dawa ya mkongo, mimi sijawahi kutumia. Sijawahi. Na wala sijawahi kufikiria kutumia.
Okay, unawashauri nini sasa labda wanaume ambao wanafanya hivyo hiyo michezo?
Wao waendelee kufanya mchezo, unakuta mwingine ndo kama hivyo amejiendekezea na shazoea, ashajenga mazoea tayari, yeye bila kufanya hivyo hawezi kufanya anachokifanya. Kwa hiyo ila mimi nawashauri kwamba wafanye vitu kama hivyo. Mungu amekubariki nguvu za yani amekubariki nguvu automatic ulizonazo hizo hizo. Huenda sometimes vyakula tunavyotumia ndo vinachangia hadi mtu ndo kwa hivyo, lakini anyway mimi siwashauri tu waendelee kutumia hayo madawa ama dawa mikongo hiyo, unaenda kukomoa mtoto wa watu maskini ya Mungu. Inakuwa sio vizuri yani. Sababu bado unajiumiza kwanza wewe mwenyewe unajiumiza. Yaani unaweza kujikuta ulikuwa mzima kabisa lakini ushaanza kutumia hao madawa dawa hayo. Mwisho wa siku yale madawa hayo yanakuja kukuasi hayo madawa hayo. Kwa hiyo yani mimi si washauri tu kwamba waendelee kwamba wao wanatumia hao madawa kwa ajili ya kufanya mapenzi sijui na nini. Hiyo mbaya hiyo. Hiyo mwanzoni, yani kwanza hiyo mwanzoni utakuwa unafurahia sana lakini matokeo yako utakuja kuyaona mwishoni. Ni mbaya sana, wasiendelee kutumia hiyo mbaya hiyo. Hiyo mbaya na mimi siwezi kuitumia. Kwanza sijawahi kufikiriaga mimi kutumia mkongo mimi. Sijawahi kufikiriaga. Yaani nguvu zangu zenyewe nilizonazo zinanitosha. Kikubwa tu mimi nipone ili tatizo nilionalo mimi la uume kutofanya kazi litatibika. Kwa sababu hata daktari kashanipa uhakika 100%, ila mashabiki zangu tu waendelee kuniombea.
Hujawahi kufikiria labda kumrudia Mwenyezi Mungu? Mungu wako kamrudia, maana bwana wewe unaimba nyimbo za Bongo Flava na ili tatizo lilivyokupata bwana. Hujawahi fikiria labda uingie kanisani ukamrudia Mwenyezi Mungu bwana kwamba ili tatizo bwana, kwa nini imenikuta mimi kijana bado mdogo na hata mtoto sijapata?
Sasa hapo umesema kwamba sijawahi kufikiria kumrudia Mwenyezi Mungu, una maana kwamba mimi siko na Mwenyezi Mungu au?
Sijajua
Hamna. Ni unajua mziki ni maisha. Maisha ni mziki. Unajua mziki ni kama ni moja ya utafutaji pia. Ni moja ya utafutaji pia, na Mwenyezi Mungu anakubless tu talent kama hiyo nakuwa nayo kama alivyonibariki mimi na talent ya kufanya music. So kwangu mimi naona kama music is my talent. So naichukulia kama ni kitu ambacho yani ni kama naichukulia kama yani ni moment yangu, yani ni kitu ambacho yani nakipenda kutoka moyoni. So siwezi kusema kwamba eti siko karibu na Mwenyezi Mungu, hapana. Nafanya sawa mziki wa kidunia, lakini Mungu mwenyewe anaona, unajua Mungu mwenyewe anaona kwamba huyu
Kwa nini usiimbe nyimbo za Injili kumwabudu Mungu?
kila kitu kina mtu wake mzee, kila kitu kina mtu wake. Sasa mimi nikiimba nyimbo za kwaya, Boni Mwaitege na akaimba nyimbo gani sasa? Hicho nachokifanya.
Okay.
Mimi sidhani kama
Baba Fighter au Msodoka ndo jina ambalo unalitumia kwa sanaa. Sasa hivi labda umefanya ngoma gani au haujawahi kuwaza labda uimbe nyimbo ambayo inahusiana na maisha yako ambayo toka umeanza kuugua huo ugonjwa uume kukosa nguvu?
wimbo ninao na sijauachia, wimbo ninao na sijauachia ni wimbo fulani ambao unazungumzia tu lifestyle yangu, makuzi yangu, japo ni wimbo wa dakika 3 lakini umezungumzia vitu vingi sana, so sijauachia. Nitakuja kuachia kwenye EP yangu ambayo nategemea kuachia hivi karibuni, na nitaachia EP hivi karibuni.
EP inajumlisha nyimbo ngapi hapo? 4 au ngapi?
Ina nyimbo 7.
7.
Ina nyimbo 7. EP yangu ina nyimbo 7, so soon soon nitaiachia ili mashabiki zangu waendelee kupata burudani safi kutoka kwangu mimi, kwa sababu wananisupport sana na nipende tu kuwashukuru mashabiki zangu kwa jinsi ambavyo wananisupport. Yes, kitu kama hicho. Kwa endelee kutoa support kwa Msodoka MC, kitu kama hicho, tusubirie vitu vizuri kutoka kwangu. Cha msingi tu aniombee dua kwa Mwenyezi Mungu, tatizo langu ili litibike.
EP yako labda tupe pumzi kidogo maana unaongea brother, sio poa. Tupe pumzi. EP yako umeshirikisha ni wasanii wangapi labda? Underground, Master, wa Momo au ni Umeamua tu kufanya mwenyewe peke yako?
IP yangu mimi sijashirikisha msanii underground, nimeshirikisha masuperstar kwenye hiyo IP yangu. Kwa hiyo nimefanya na wasanii wenzangu wakubwa, japo sijaweka underground. Ila nimetoa tu chance ya underground yote kufanya kazi na mimi. Underground yote kufanya kazi na mimi namruhusu, lakini IP yangu mimi sijafanya kazi na msanii yote mdogo, nimefanya na masuperstar. Kwa hiyo wajiandae.
Kama nani na nani ambao tunawafahamu na watu wanaowafahamu?
Nimefanya kazi na Tundamani, Jomeka, nimefanya na nani wasanii kibao tu nimefanya nao wengi. Ni moja ya masuperstar, yes. Moja ya masuperstar nimefanya nao. Kama nani Billnass nimefanya naye kazi. Nadhani hicho hata kwenye interview ambayo nimefanya hivi karibuni nimepiga naye kazi. Kwa hiyo
Tunategemea vichwa vingi sana vipo hapo na ngoma itakuwa kali sana hizi.
nimefanya kazi na Bando MC. Kwa hiyo ni ngoma ambazo ziko kwenye IP, so tusubirie tu kitu kizuri yani.
Okay, mafanikio labda Msodoka mpaka sasa hivi ulipofikia naona ni mafanikio makubwa sana. Kwa sababu kipindi cha nyuma tulishafanya interview na uliongelea baadhi ya kazi zako ulizofanya, uliwahi kudhulumiwa, umeona eh? Ulishasemaga kwa kipindi cha nyuma. Lakini sasa hivi tunaona umefanya collab na watu wakubwa ambao watu wanawafahamu. Nadhani mafanikio yako yapoje kwa sasa hivi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu japo unajua mafanikio huletwa na juhudi zako ambazo uko nazo wewe mwenyewe. Yes, kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa nilipo na nilipofikia. Yani sina budi tu kushukuru Mungu kwamba ni sehemu ambayo sio mbaya wala sio nzuri kivile, ni sehemu ambayo iko level. Yes, iko level. Ila nahitaji kumove kutoka hapa nilipo kule kwenda juu zaidi na zaidi ya hapa. Si unajua? Kwa hiyo nahitaji kumove. Ila naamini kwa step ambayo nimefikia mimi sio mbaya, ni nzuri sana.
Hiyo ni management au ni wewe tu pesa zako ambazo umeamua kuzitoa bwana kuwekeza katika music ambayo unaifanya?
Hiyo ni mimi mwenyewe najisimamia mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe bila management yoyote. Mimi mwenyewe. Najisimamia mimi mwenyewe. Yaani kazi zangu zote, yani 100% nimejisimamia mimi mwenyewe. Kuongea, unajua kukutana na wasanii wakubwa kuna changamoto, unajua eh? Kuna changamoto. Kwa hiyo kukutana na msanii mkubwa hadi ukamuelezea hivi na hivi akakuelewa mkafanya naye kazi. Yaani kuna changamoto unapitia nyingi sana. Mtu unaenda studio, unafika studio, unamsubiria msanii fulani kisa akwambia anakuja studio asije. Yaani unaweza kumaliza hata wiki unawasiliana naye kwenye simu na hamjawahi kuonana, lakini mnakuja kuonana anakuambia oh, chekiane baadaye, kitu kama hicho. Kwa hiyo changamoto zipo tu za hapa na pale.
Pesa unawapa?
Ndio kama hivyo, yani mimi ni pesa natoa. Pesa natoa sasa.
Umetumia shilingi ngapi labda kumkutanisha labda au wasanii ambao umewataja?
Hiyo sasa hiyo ni juu yangu mimi.
Billnass hapo.
Hiyo ni juu yangu mimi, siwezi kuiweka republic kwamba nimetumia kiasi gharama shilingi ngapi kuwalipa au wasanii wenzangu ambao nimefanya nao hizo nyimbo kwenye IP yangu.
Kwenye video pia tutawaona, sio kwenye audio tu.
Kwenye video lazima aonekane tayari nishatengeneza connection. Unajua ukishafanya kazi naye kwanza yeye mwenyewe anakuambia oh, anahitaji kuona video, kitu kama hicho. Kwa hiyo niko location na shoot video ya hizo nyimbo. Kwa hiyo nikishaachia naanza kuachia video moja moja huku nikifanya na interview moja kwa moja, kitu kama hicho yani. Kwa hiyo tusubirie mambo mazuri, nipone, nikishapona inshallah Mwenyezi Mungu atajalia kila kitu kitakaa sawa Yeah.
Unaendelea na kazi huko, unaendelea kujitibu.
Naendelea na kazi huku, naendelea kujitibu. Ndio ninachofanya sasa hivi.
Labda utajisikiaje labda leo hii umeamua kuweka ili kitu hadharani? Kwa nini umeamua kuweka kitu hiki hadharani kwamba una tatizo la nguvu ya kiume?
Nimeamua kuliweka hadharani tu kuwajuza mashabiki zangu na ndugu jamaa na marafiki ambao wananizunguka kwamba na tatizo la hivi. Kwa hiyo sihitaji labda usumbufu wote kutoka kwa mwanamke yoyote yule mpaka nitakapopatiwa matibabu.
Kwa utakuja ukipona utakuja kuambia kabisa umepona, unatafuta mwanamke pia.
Ya, hiyo itabidi nifanye hivyo, itabidi nifanye hivyo, itabidi nifanye hivyo. Ila kwa sasa nimeamua tu kuambia kwamba bana nimepatwa na tatizo hili, kwa hiyo waendelee kuniombea nitibiwe basi. Nitibiwe nipone, turudi kama mwanzoni, au sio? Si unajua tena mwanaume mashine. Bila mashine mzee. Bila mashine mzee hapo watoto wa kike wanakukimbia.
Bwana wewe unaimba hip hop blaza. Alafu huyu unajisikiaje? How you feel? Unaimba hip hop nyimbo ngumu alafu jogoo wa wiki. Mwanaume asimame.
Hiyo ni mpango ya Mwenyezi Mungu bwana. Hiyo ni mpango ya Mwenyezi Mungu. Kikubwa tu dua, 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 dua. Unajua hiyo ni talent yangu na ni muziki ambao kwenye damu na ni kipaji changu kabisa, kwa naupenda sana. Toka nipate hilo tatizo sijaachia nyimbo yote ya mapenzi. Unajua ukiwa na tatizo hilo Unajikuta hata feeling huna, yani huna hata feeling. Utafeel kipi? Ushanipata? Mfano haya ndo labda feeling zako zimekupeleka kwamba labda uko kwenye mapenzi, uko kwenye mapenzi, mapenzi gani uko nayo? Wakati una tatizo la nguvu za kiume.
Unaimbia jamii.
Sasa feeling, yani unajua kila kitu ni feeling bro. Kila kitu feeling, yani hisia. Sasa huna hisia, yani hauwezi kufanya kitu chochote cha maana. Ndio maana nimeachia nyimbo tofauti kabisa na masuala ya nani ya mahusiano. Nimeachia nyimbo ambazo tofauti na mahusiano. Na IP yangu mimi nimetengeneza kabla sijapata hilo janga. Ndio maana kuna nyimbo za mapenzi mle pia. Kwa hiyo nilikuwa sijapata tangu sijapata hilo tatizo, ile IP kuna nyimbo nilikuwa nisha record tayari za mahusiano. Ila baada ya kupata ile tatizo, yani hata mood ile ya kuimba nyimbo za mapenzi nikawa sina tena. Kwa hiyo nikishatibiwa, nikishapona kama kawaida. Kama kawaida mimi napenda kuwasha moto. Huwa nawashaga moto. Hata mashabiki zangu wanajua. Yaani Msodoka ni moto moto.
Lakini mbona yani unaonekana una confidence zote, yani kama hili tatizo alijakuasili sana.
Sasa kama daktari kashakwambia kwamba uhakika 100% linatibiwa tatizo lako. Una relax bro, una relax, amini itatibiwa na itatibika fresh, taingia mjini kwa kishindo kingine. Mwanaume mashine babu. Huwezi kuingia studio huko, yani kwanza utakuwa unawaza, mimi na tatizo hili, wewe itatibika kweli tatizo? Utawaza sana, utawaza. Kwanza huwa unawazaga, unajua sometimes hata uko maskani umetulia, unapiga mahesabu hapa, yani kichwa kinawaka moto yani, bana bwana. Kabidi mimi niachie ngoma, nimeachia ngoma ambayo haihusiani kabisa na masuala ya mahusiano, kitu kama hicho. Nyimbo inaitwa Irudiwe, kwa tuendelee kuenjoy good music. Nawapenda sana mashabiki zangu, nini unajua?
Mimi nakushauri bwana Msodoka, umrudie Mungu, uende kanisani, uimbe nyimbo za dini.
Hilo nalo wazo zuri, lakini usijali, nitalifanyia kazi.
Unajua misukosuko mingine bwana ya kimaisha, Mungu pia anakukumbusha kwamba bwana rudi nyumbani.
Nitalifanyia kazi. Si unataka nimrudie Mungu? Nitalifanyia kazi. Lakini sina maana kwa wewe utakuwa unamaanisha kwamba mimi siko karibu na Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu naamini yuko na mimi. Yuko na mimi. Kwa hiyo unaposema kwamba nimrudie Mwenyezi Mungu, sina maana kwamba nimemwacha Mwenyezi Mungu. Nafanya mziki sawa. Wa nani, my dream is my dream. Music, mziki wa kidunia is my dream bro.
Kuna kina Otashilambo, kina nani wanaimba nyimbo lakini na ni nyimbo mzuri anamwimbia Mungu.
Yeah. Kila mtu na sekta yake sasa. Sasa huyu msanii wa kwaya ataimba hichi, mimi tena nitoke kwenye nani, kwenye mziki wangu ambao naufanya, niende kwenye mziki wa kwaya. No, mimi yani napenda tu mziki ambao naufanya mimi naupenda. Ndio maana hata mashabiki zangu wamenipokea kama nilivyo, yani kama nilivyokwenda kwa mashabiki na mashabiki wamenipokea hivyo hivyo. Kwa hiyo najikuta na enjoy, nasema fresh. Mimi niko na Mwenyezi Mungu. So kusema kwamba eti sijui nimrudie Mwenyezi Mungu haina maana kwamba siko na Mwenyezi Mungu. Anytime, ndio maana hata Mwenyezi Mungu ananilinda, kitu kama hicho. Kwa hiyo big up sana.
Kwani tatizo hilo kupona hilo inagharimu shilingi ngapi mpaka nakwambia sasa hivi?
Hapo inagharimu kama bwana nimeuza viwanja kama vingapi? Hilo nitalizungumzia nyumbani kama milioni 10 na milioni 10 na ni tatizo kubwa sana bro. Yaani ni tatizo kubwa sana. Yaani kwa uwezo wangu mimi binafsi nisingeweza kulisolve. Ilibidi nihusishe familia yangu. So familia yangu washaweka mambo sawa kila kitu. Ni gharama kubwa sana kama milioni 10 na ni pesa kubwa sana, pesa ndefu, yani pesa ndefu. Viwanja vimeuzwa huko so poa yani.
Wapi?
Maskani wameuza viwanja.
Wapi? Ni hapa Dar es Salaam wapi?
Hapana, sio Dar es Salaam, mkoani. Mimi si mtu wa Kigoma, natokea Kibondo, nawakilisha mkoa watu wa Kigoma, lakini mimi ni mtu wa Kibondo. Kwa hiyo ndio maana hata kwenye nyimbo zangu Kibondo Boy, yani huwa naweka Kibondo Boy kwa sababu is my brand, is my brand, Kibondo Boy, Boy Fighter. Kwa hiyo kwetu mimi ni Kigoma.
Okay, labda unaambia nini sasa hivi Watanzania, neno la mwisho ndugu yetu hapa?
Mimi kwanza nawashauri ndugu zangu, ndugu zangu waniombee nikatibiwe, naamini nitapona. Sidhani kama ni tatizo kubwa sana kwa sababu limetokea ukubwani tu na limetokea nikiwa na mazoezini. Yaani ni tatizo ambalo limetokea nikiwa mazoezini. So litapona. Maombi tu, naomba tu waniombee. Ila ambao wanatumia mikorogo kwenye kufanya mapenzi, naomba tu waache. Wasiwe wanatumia mikorogo. Mikorogo sio mizuri bwana kwenye masuala ya mapenzi. Kama nguvu huna, huna nguvu tu. Kama mimi hivi fresh limetokea tatizo, nimeamua kurelax, nimeamua kutulia, nilifanyia matibabu. Lakini hata ningesema kwamba mimi sijawahi kutumia vitu kama hivyo. Mikorogo sijawahi kutumia kwanza. Lakini wanaotumia si washauri watumie mikorogo.
Okay, labda watu hapo watatamani labda wakufuatilie, unapatikana wapi? Yani WhatsApp, Instagram, YouTube.
Wakuone na kazi zako ambazo unazifanya. Kwa nini umeamua kutangaza hivi hadharani? Na pia wakuone na kazi zako unazozifanya.
Mi natumia mitandao yote ya kijamii, ni kama Instagram, YouTube, Twitter, TikTok. Yaani mitandao yote ya kijamii. Kisha ukiandika tu Msodoka MC unaniona. Na pia kama kuna mtu hajasikiliza kazi yangu, nimeachia kazi yangu mpya iko YouTube, nenda YouTube andika Msodoka MC utakutana na kazi zangu nyingi tu, sio kazi moja, na kazi zaidi ya moja. Kwa hiyo na video nazo ziko YouTube kwenye channel yangu, na pia Instagram jina ni moja tu, Msodoka MC, kitu kama hicho. Kwa hiyo unanipata kwenye all platforms digital zote kwa jina hilo la Msodoka MC, kwenye digital all platforms Msodoka MC.
Okay, bye.
Okay, pamoja sana, big up ndugu zanguni. Kwanza naomba niwashukuru Foxe TV kwa kunipa interview hii. Tuendelee kuwa pamoja ndugu zanguni, nawapenda sana. Big up, big up, big up na Mungu awabariki. Muniombee nikatibiwe. Naumwa nguvu za kiume serious, na hili tatizo limenitokea nikiwa nafanya mazoezi. Kwa hiyo hadi kufanya interview na Foxe TV na ni kuwajuza tu mafansi, ndugu jamaa na marafiki ambao hawajui kwamba mimi na tatizo hilo. So maombi. Asanteni sana.